Wewe si Oscar Richard unaniambia? Wewe si unanitaka? Na mimi nakutaka.
Bondia yoyote Tanzania sio Tony. Tony najua tu atakuwa kaumia kwa ajili ya hili, lakini mimi nimetumia science na yeye nitamrudisha shule.
Kwa hiyo unataka kumrudisha shule?
Mimi promoter akifika akitia hela, promoter yote na bondia yoyote Tanzania.
Tony Rashid ili apigane na Oscar itabidi kwanza acheze na Msauzi warudiane. Atakayeshinda, kama Msauzi akishinda tena basi amtake Oscar. Kama Tony Rashid akimpiga Msauzi, sasa hapo tutatoa nafasi sisi kama Wanakozi Tony acheze na Oscar.
Mbona kama Tony unamkimbia hivi?
Sasa tunamkimbia wakati
Yoyote yule. Fadhili Majiha namtaka.
Magisa na Piali gym moja. Kwa hiyo tusaini mkataba, mimi peke yangu, Piali na Magisa wawili, mimi peke yangu ndio tutapigana nao.
Wapigane wote wawili kwenye ring afu wewe peke yako.
Wawili. Sasa kama naweza kucheza sparring na mamba mtovu, na ni mnyama si mdudu, nitashinda kucheza na Piali na Magisa.
Bwana, kutoka Ubungo Plaza, pambano la masumbwi ambalo lilikuwa linakutanisha mabondia kutoka Tanzania. Hapa namzungumzia Oscar Richard kutoka pale Nakos. Pale Nakos bwana ndo kiwanda cha burudani kwa mabondia. Lakini amekuja bondia mwingine kutoka Afrika Kusini. Huyu ni bondia ambaye alipambana na Tony Rashid. Utakuwa unafahamu kubwa wa Tony Rashid. Wengi waliona kabisa kama kijana Oscar Richard inawezekana akaachia kwenye ringa akakimbia, lakini mwisho wa siku yeye ndo kashinda kwenye pambano. Niko na kiongozi wao, nahodha wa Nakos, atuambie mfaume kijana Oscar Richard huyo hapa huyu. Kaibuka na ushindi mbele ya Sabelo Ngabinyana ambaye alimpiga Tony Rashid, ambaye walipigana na Tony Rashid, ikaonekana na ushindani mkubwa sana. Wakati mnamwandaa kijana alikuwaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nitoe pongezi kubwa sana kwa mwalimu wetu Rama Jaa Super Kocha pamoja na team Nakos na wadau wote kwa namna moja au nyingine wajitokeza kumsupport Oscar Richard katika maandalizi. Maandalizi yalikuwa ni magumu sana kwa sababu dogo alikuwa anatrainiwa na kocha asubuhi, mchana, jioni, na sparring nilikuwa nampa sparring tafu. Dogo kama wiki tatu nyuma nimecheza naye sparring, taa zake zote zikafanya kazi. Hakuna kitu kigumu, nikamwona huruma, lakini nikasema huyu bila kupata maumivu kwenye mazoezi, kwenye mechi atalegeza kwa sababu South Africa ni bondia mkali.
Kwa sparring ulikuwa unafanya na wewe?
Nilikuwa nafanya mimi uzito mkubwa mkubwa akina Pius Mpenda, Itaba pamoja na madogo dogo wengine, lakini katika wote mimi ndo nilikuwa naomba kwa sababu nikiwa kama captain lazima nionyeshe captain wangu, kwa sababu ushindi wa Oscar ni ushindi wa Tanzania nzima. Kwa hiyo nilibadilika leo, nikacheza na sparring mpaka mwenyewe nikasema mtoto nitakuja kumua, lakini ameonyesha uvumilivu na ndio maana tumeona mchezo mzuri.
Yaani ulikuwa unapiga kweli kweli? Acha bwana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tusizungumzie kuhusu habari za Tony Rashid. Tony Rashid ni bondia mzuri sana. Na Oscar ni bondia mzuri zaidi. Na Sabelo ni Msauzi ni bondia mzuri pia. Kwa hiyo Tony Rashid ili apigane na Oscar itabidi kwanza acheze na Msauzi warudiane. Atakayeshinda, kama Msauzi akishinda tena basi amtake Oscar. Kama Tony Rashid akimpiga Msauzi, sasa hapo tutatoa nafasi sisi kama Wanakozi Tony acheze na Oscar.
Mbona kama Tony unamkimbia hivi?
Sasa tunamkimbia wakati mtu alishacheza na
Tony Rashid kwa hapa Tanzania ni bondia namba 2 kwa ubora kwa watu wote.
sisi hatuangalii rekodi.
Sasa hiyo huoni kama Oscar Richard akicheza naye itampa thamani kubwa?
Mimi kama captain hatuangalii rekodi ya bondia. Tunaangalia kwa nini Tony anamtaka Oscar. Imada acheze na Oscar, itabidi acheze ni mechi na South Africa ili acheze na Oscar. Oscar sasa hivi hatuwezi kumzungumzia tena bondia namba 4. Atapanda kwa namba 1. Kwa hiyo Tony anaweza akawa chini. Kwa hiyo Tony acheze na Oscar itabidi arudiane na nani? Na South Africa.
Kwa hiyo captain unaanza kuogopa wakati Oscar mwenyewe kasema anamtaka.
Hapana, mimi nikiwa kama captain hatuwezi kushuka chini.
Mbona wewe kama unataka kuweka kiwingu?
Tushampiga bondia ambaye kampiga bondia na tutaka sisi. Sasa tutakuwa tunapanda, tutakuwa tunashuka.
Kwa hiyo warudiane.
Hapo labda Sabelo atake mechi, sio Tony amtake Oscar, hapana. Inatakiwa Tony ampige South Africa mradi akutane na champion Oscar.
Sasa captain, kocha Ramaja akasema kwamba namtaka Tony, lakini captain amesema kwamba hatutaki.
Hapana, siwezi kuvunja miko.
Kwa hiyo unapingana na kocha.
Kabla sijaja hapa kocha wangu Rama Jaka kaniita, kaniambia inakuwaje tumempiga mtu ambaye alompiga mtu afu sisi tucheze na mtu ambaye alopigwa. Sikubaliani na hilo. Kocha hajatoa
Sisi tumeongea naye hapa sasa hivi, Ramaja amesema tunamtaka Tony Rashid.
bwana.
Sasa captain manake wewe unakataa.
Hapana, sio mimi sio mtombo wa nizamu. Kocha mimi ndo kaniambia haiwezekani kucheza na nani. Labda kocha kaongea kwa sababu kocha sio muongeaji. Kataka tu kufanya shortcut imadi mambo yasiwe mengi. Haki lillahi, mimi ni Muislamu.
Sasa mara baada ya ushindi huu sasa hebu tuambie, Nakozi mna mpango gani? Kwa sababu kijana kaipeperusha bendera ya Tanzania, lakini pia kaipeperusha bendera ya Nakos. Mabibo wote wana shangwe. Kitu gani kinaenda kufanyika?
Sisi kama Nakozi tunaga jambo dogo. Tunaweza tukamshusha pale Diamond Platnumz, Harmonize au Alikiba au msanii yoyote Tanzania mkubwa atakuja Knuckles, kwa sababu ushindi ni ushindi wa Mtanzania mwenzao. Watake wasitake watakuja Knuckles, wasipokuja sisi ndio mashabiki zao. Kwa hiyo watu tu wakae mkao tayari kwa ajili ya party, kwa ajili ya furaha mwezi mzima. Sababu ni wewe unajua Knuckles ndio jambo dogo.
Mwezi mzima Mabibo.
Ya, kubwa tunashukuru Tanzania kwa maombi yao na dua zao. Dogo kafanya vizuri, kalipambania taifa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na Mwaigwisa naye kashinda pale, lakini kama anakutaka wewe tena inakuwaje?
Mwaigwisa na Pialali gym moja. Kwa hiyo tusaini mkataba, mimi peke yangu, Pialali na Mwaigwisa wawili, mimi peke yangu ndio tutapigana nao.
Wapigane wote wawili kwenye ring afu wewe peke yako.
Wawili. Yeah.
Inawezekana?
Inawezekana sasa kama naweza kucheza sparring na mamba mtovu, na ni mnyama si mdudu, nitashinda kucheza na Pialali na Mwaigwisa.
Sasa hiyo itakuwa fight gani?
Yaani hapa unapiga unatoka huko, wanakaa.
Watu itakuwa fight gani wawili kwenye ring afu mtu mmoja?
Sababu sio mabondia, mimi kocha wangu ni bora. Yaani mimi kocha wangu ni bora. Kwani hujawahi kuona mtu anafanya shambulizi la kushtukiza na watu watano sita na wanakaa?
Lakini pambano la Mwaigwisa umelionaje kwa ujumla?
Ni pambano ambalo sijalifuatilia. Sababu sijaona vigezo vitakavyonifanya mimi nimwangalie Mwaigwisa nitaongeza nini. Ila nimesikia tu matokeo kwamba ameshinda, lakini sijajua kama kashinda kweli. Lakini kwa kuwa maamuzi ya majaji na majaji wameamua huenda kama kashinda kweli, kama ananitaka mimi aje na pia hadi tufanye kazi.
Kumbe wakati anapigana ulikuwa uangalie.
Nilikuwa na bondi yangu ya changing room na Oscar. Uje mchezo unahitaji psychology.
Lakini kuna marudio Azam, manake itabidi uangalie anavyocheza.
Nitafuatilia, lakini nitafuatilia burudani ya Oscar Richard na South Africa, na nitafuatilia burudani ya Twaha Kiduku pamoja na Mkongo na Saidi Bwanga na Chichimawe na mengine, lakini sio la Mwaigwisa.
Joseph Mwaigwisa mwambie chochote. Mwambie ndio yule pale anakuangalia pale. Joseph Mwaigwisa.
Nimwambiaje?
Mwambie Mwaigwisa.
Sasa nimwambiaje Mwaigwisa unataka nini? Unataka chapati au? Sasa hicho chomwambia.
Unamwambiaje?
Kupigana nini hawezi, anataka chapati.
Mwambie sasa Mwaigwisa ongee na mimi.
Wewe unataka chapati?
Bwana Tony Rashid, wewe ni moja kati ya mabondia wakubwa sana. Umeona pambano kati ya Sabelo Ngabinyana ambaye ushawahi kupambana naye, lakini umeona pia pambano ambao wamekutana na Oscar Richard. Kwa namna moja ama nyingine, wewe ni bondia, umelionaje pambano lenyewe?
Pambano ni zuri na pambano ni la viwango. Wameonyesha ambacho walikuwa wamejipanga kwa muda mrefu. Ya, ni pambano zuri na kama tulivyoona ubingwa umebakia na ushindi umebakia Tanzania, jambo zuri.
Umeonaje sasa? Umemwona vipi kwa maana ya Oscar Richard mwenyewe jinsi alivyopigana na Sabelo?
Kama nilivyokuambia pambano ni zuri, wameonyesha viwango vya kutosha, wote ni mabondia wazuri.
Wewe ulishawahi kupambana na Sabelo, alikuwa hivi alivyocheza au kuna mabadiliko?
Nimeona kuna mabadiliko.
Kuna mabadiliko.
Ndio.
Nini ambacho kimebadilika?
Alikuwa ana force sana, anacheza ndani sana na anacheza ngome nyingi. Ya, ndio kitu ambacho nimekiona. Alikuwa sio kama mara kwanza alikuwa anatembea, alikuwa anacheza mbali, alikuwa anacheza na mimi. Ila kwa Oscar alikuwa anacheza karibu, yani ilikuwa ni fighting.
Ni kama alikuwa anataka KO hivi.
Ya, nafikiri kitu.
Hebu zungumzie ubora wa Oscar kwenye pambano hilo mpaka umeonekana kama kafanya vizuri mpaka kuibuka na ushindi.
Amecheza vizuri na alijipanga, alifanya mazoezi, ndio maana kaibuka mshindi. Kwa hiyo ni kacheza vizuri kama tulivyoona na
Na watu wanaweza kasema bwana Oscar pengine kabebwa, Oscar Richard. Wewe umeliona kabisa, hebu ambie watu kama amebebwa au kafanya vizuri.
amefanya vizuri na majaji sidhani kana kwamba wamefanya kitu ambacho ni cha makosa, hapana. Wale pale majaji wametoa kama tulivyoona, wote watatu wamempa, amefanya vizuri.
Umeonekana kwenye pambano hili na hujaonekana muda mrefu pia kuingia kwenye ring. Hebu tuambie pengine kutoka umecheza utaelekea kupambana nani?
Kambi yangu bado ipo inaangalia tutacheza na nani, lakini soon tu tutarudi katika ringi, nafikiri tutaonyesha vitu ambavyo tulikuwa tumejipanga navyo kwa ukimya wa muda mrefu.
Umemwona Oscar Richard? Maana yake uko kwenye uzito wako, kama kacheza na Sabelo Ngabinyana uko kwenye uzito wako. Hebu tuambie kwa uzito ambao uko nao. Maana yake wewe unaweza kupigana naye, si ndio?
Yeah, inawezekana na mapromota akiweka pesa, kambi yangu ikukubali, uongozi wangu wakisema tunafanya kazi, tunafanya kazi.
Kwa hiyo Oscar Richard, hebu mwambie Oscar Richard mwenyewe kwa kumwambia. Oscar ndo namwambia hapo kwenye kioo, mwambie utamfanya nini Oscar Richard.
Siwezi kumwambia nitamfanya nini, ila kwa Tanzania hii Yoyote yule pale mapromota wakiweka mkwanja mezani. Kambi yangu ikasema tunaenda kufanya kazi, tunafanya kazi. Kwa hiyo bondia yoyote Tanzania, sio Oscar, sio nani, na nimesikia wengi tu wananitaka. Afu hata mwenyewe nawataka. Hapo nina sumu nyingi sana.
Hebu wataje wanaokutaka nani na nani?
Wanajijua, wanajijua, wanajijua.
Wanajijua? Sio mbaya ukiwataja, wewe wataje tu.
Wanajijua.
Sasa ulikuwa unaongea na mimi.
Ndio.
Sasa mimi hata usiongee na mimi.
Ndio.
Ongea na Oscar Richard mwenyewe, ndio kwenye TV hapo, unavyoona kwenye TV hapo. Mwambie sasa Oscar Richard mimi na nini na nini, mimi fulani fulani, jitambulishe jina lako alafu mwambie unamtaka.
Hapana, mimi sijamtaka bondia yoyote, ila anayenitaka na mimi namtaka.
Kwa hiyo Oscar Richard nisimame kama mimi ndo Oscar Richard, kwamba mimi nakutaka wewe, alafu unasema Oscar unaona nitaka, sio?
Na mimi nakutaka.
Oscar Richard hapo anamwambia.
Wewe si Oscar Richard unaniambia? Wewe si unanitaka? Na mimi nakutaka.
Kwa hiyo unaona kama raundi ya ngapi Oscar Richard atakapasuka?
Raundi yoyote, na sio Oscar tu. Fadhili Majiha alinitaka.
Fadhili Majiha anakutaka.
Alinitaka.
Alikutaka.
Yeah.
Na wewe unamwambia Oscar na Fadhili Majiha anakutaka.
Na mimi Fadhili Majiha namtaka. Muda wote, saa yote, mapromota wekeni kazi, Fadhili Majiha namtaka.
Fadhili Majiha ni namba moja, ni boxer namba moja kwa Tanzania. Na wewe alikupokonya kijiti ka namba moja, unataka ukirudishe kwako tena?
Mapema tu. Mapema tu. Alafu yani kwa Tanzania hapa watoto wadogo wote. Watoto wadogo. Ila siku watu waje waamini kana kwamba mimi ninachokiongea. Alafu sipendagi kuongea sana. Waweke kazi.
Fadhili Majiha aje.
Yoyote yule. Fadhili Majiha namtaka.
Hebu tuambie sasa, kwa kipindi hichi ambacho nakuaga kimya kimya, huwa unafanyaga vitu gani? Pengine Watanzania pia wafahamu.
Mimi ngumi ndo kazi yangu. Ngumi ndo kazi yangu, so muda wote nakuwa nafanya mazoezi. Ya, kwa hiyo asubuhi mazoezi, jioni mazoezi. Mchana naendelea na mitikasi mingine tu. Kwa hiyo mazoezi kama kawaida kila siku.
Mwaka 2024 mipango yako ikoje? Pengine mwaka umeshaisha 2023, 24 unaanzeje?
Nafikiri hilo swala ni ambalo wanalo uongozi wangu, kwa sababu wenyewe ndo wanapanga kila kitu na mipangilio. Tunatoka hapa tunaenda hapa kufanya nini?
Au unatoka nje labda ukapigane Marekani, Uingereza, si wa wapi na wapi? Hebu tuambie, labda kuna siri hizo tupenyezee kidogo.
Mitikasi kama hiyo ipo. Ya, ipo. Anything can happen. Yani muda wote, saa yote hivyo yani.
Bwana, huyu ni Tony Rashid. Utakuwa unakumbuka huyu ndio Tony Rashid ambaye alipigana na Sabelo Ngabinyana ambaye alikuwa anapigana na Oscar Richard, na mwisho wa siku Oscar Richard alishinda. Kama hivyo tulikuwa tunawapiga naye story. Bwana Tony Rashid, mimi nakushukuru sana.
Poa poa.
Nakutakia kila laheri ya mwaka 2024.
Asante.
Bwana, kama ambavyo unafahamu tumeongea na Tony Rashid ambaye Tony Rashid mwenyewe kasema kwamba anamtaka Oscar Richard. Oscar Richard ndo huyu hapa. Oscar, mambo vipi?
Safi safi kabisa.
Kwanza hongera sana kwa ushindi. Bwana, upinzani wako ulikuwa wa aina gani? Maana umepambana na Sabelo Ngabinyana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii, kwa sababu ni nafasi kubwa sana katika kari yangu ya ngumi, na leo nimeweza kumake history, nimeweza kuonesha Tanzania nahitaji nini. Kikubwa wao tu waweze kunisapoti na sio kubeza, kwa sababu kuna maboksa wamenitangulia wameshindwa kupeperusha bendera. Leo nimepewa nafasi yangu ya kwanza na bondia mwenye viwango vikubwa Tanzania, lakini na nimeonyesha na Tanzania wameona.
Na kweli tumeona, lakini pia tumeona kwamba umekuwa umeimarika zaidi, lakini Tony Rashid anakuhitaji wewe.
Mimi bondia yoyote Tanzania sio Tony. Tony najua tu atakuwa kaumia kwa ajili ya hili, lakini mimi nimetumia science na yeye nitamrudisha shule.
Kwa hiyo unataka kumrudisha shule?
Mimi promoter akifika akitia hela, promoter yote na bondia yoyote Tanzania, nadhani inaeleweka, aje na kochi tukutane.
Kabla hujaondoka hapo hapo, kocha Jamaa Lamajaa, hongera sana.
Nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutujalia kushinda hii pambano.
Kitu ulichokifanya Ramajani kitu kikubwa. Wengi walitarajia kwamba kwa sababu Tony Rashid alipigwa na Sabelo Ngabinyana, watu walijua pengine Oscar Richard anaweza akapoteza. Ulimwandaa kwa kiasi gani mpaka kuona namna ya kucheza na Sabelo?
Ni kweli Watanzania wengi walikuwa wanajua Oscar atapigwa kutokana na huyu bondia ni mzuri kweli, bondia bora Afrika, lakini sisi tumemwangalia tukamtrain Oscar kuja kucheza hivi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kacheza. Pia napenda nimpongeze sana kijana wangu Oscar. Tumecheza ngumi hii katika mazingira magumu sana. Mikono yote miwili mibovu, mikono yote miwili mibovu. Imeumia mazoezini, lakini ameweza kucheza raundi zote kama vile mlivyoona. Je, ingekuwa mizima tungempiga KO raundi ya pili au ya kwanza.
Ina maana kwamba mikono hii ilikuwa iliumiaje?
mibovu,
Iliumiaje
iliumia mazoezini kwenye masparring yote miwili, hospitali kila siku.
Acha bwana.
Haki ya Mungu nakuapia. Mimi Muislamu.
Kwa hiyo Oscar Richard, ilikuwaje unaingia kwenye kupigana ukijua mikono yako iko sawa sawa?
Hii ndo ngumi zetu zilivyo. Mchezo wetu ni mchezo mgumu, sio mchezo wa rahisi. Leo tunaona Manny Pacquiao alikuwa kaumia bega, lakini kapigana raundi 12 na Mayweather. Hii ni kazi yangu, kocha wangu kantia ujasiri, kantia spirit. Sio huyu tu, angekuwa hata bondia yoyote napigana naye hata kama kwa mkono mmoja.
Ukuona pengine unaweza ungepata hatari, ungepigwa mkono alafu angemaliza. Ukufikiria hicho kitu?
Sisi tulikuwa tunapiga boxing science, ndio maana siku ya kupima tulikuja na uniform. Angekuwa bondia mkubwa angejua kabisa huyu mtoto anakuja na maarifa kwamba pale mtihani wetu ulikuwa ni leo. Pale tulienda shule kwenye kupima uzito, mtihani wetu tumemaliza leo. Bondia yote Tanzania akija atafute promoter.
Ujumbe kwa Watanzania, ujumbe kwa Watanzania na viongozi wa serikali wamekuona pale, ilikuwa pambano la kimataifa. Chochote unaweza kawaambia jinsi ya kusupport.
Kwanza ningetoa shukrani kwa Mama Samia Suluhu Hassan, waziri wa michezo, kwa sapoti kubwa, pamoja na mkuu wa wilaya ya Ubungo ndugu Hashim Komba kwa sapoti kubwa, kwa sababu kaniteua mimi ni balozi wa mazingira wilaya ya Ubungo. Sio jambo dogo kwa kalia yangu, na maana napofanya jambo kubwa kama hivi na kijiji kikubwa cha watu vijana wenzangu, naweza kuhamasisha kuhusu ngumi. Yeah.
Nataka nisikie nyimbo zote kuhusiana na Tony, kama mnamtaka Tony kweli. Tunamtaka.